Kama nilivyotambulishwa, naitwa Ruben Ndege, ni mkuu wa ubunifu na mikakati wa Clouds Media Group, na tunashukuru sana Dynamic Crowd Limited, tunashukuru sana Ustawi wa Jamii kwa press conference hii na kwa fursa hii kuwa washirika wakuu kama media katika zoezi letu hili ambalo chimbuko lake kama alivyoelezea ndugu yangu ni kwamba ukitaja jina la Power Mabula wengi tunakumbuka. Wale ambao wakumbuki, samahani sana, itakuwa wakati alikuwa anafanya vitu vyake labda mlikuwa hampo au mlikuwa mzingatii hivyo vitu. Lakini kwenye swala la kutafuta nani ndio mwamba Tanzania, kama ilivyoelezewa, haina kuangalia jinsia, ni kitu ambacho kiko wazi na kwetu, kwa sababu falsafa yetu ni kuwafungulia vijana wa Kitanzania fursa mbalimbali, na tumejikita kwenye burudani, tumejikita kwenye kuwasaidia wanawake kupitia platform mbalimbali ambazo tumezianzisha, tumejikita kuwasaidia wanamichezo ambayo kama mmekuwa mmefuatilia, juzi kati tuliingia ubia na Simba kwa ajili ya Simba Day. Kabla ya hapo tulikuwa tumefanya Ndondo Cup kwa ajili ya vipaji vya mtaani. Kwa hiyo ni falsafa ambayo ipo, na ukizingatia kwamba Ustawi wa Jamii wana kitengo cha ubunifu na sisi kama kituo cha media tuna kitengo cha ubunifu. Swala lolote likija ambalo linawagusa vijana wa Kitanzania, tunaingia miguu miwili na tukiweza pia tunaweka miguu ya shingo. Kwa hiyo hii kwetu tunaichukulia ni heshima kubwa kuwa sehemu ya kuwafungulia dunia wale ambao wengi tunawaangalia kwamba huyu jamaa kavimba hivi, sasa kazi anaweza kufanya ni bouncer tu. Lakini sasa hivi kupitia Dynamic Crowd Limited na Ustawi wa Jamii kuna fursa nyingine tena kwa watu ambao wamejikita kwenye kuhakikisha miili yao ina afya, wamejikita kuhakikisha kwamba zile nguvu za asili ambazo wengine wamezaliwa nazo zinatumika vilivyo, kwa sababu kuna wengi tunawajua mtaani hajawahi kuingia gym, lakini unamtaja kwamba fulani ana manguvu, yani yule jamaa anakuaga na manguvu. Hii ni sehemu yake ya kuwepo, sehemu yake ya kujidai. Kina dada, kina mama ambao na nyinyi pia kuna wengi tunawajua, unamsema anti ana nguvu kweli, yani yule anakuaga na nguvu, msogeze aje kwenye kumtafuta gwiji, aje kwenye tafuta mwamba wa Tanzania. Na kupitia redio na TV ya Clouds tutahakikisha kwa njia ambayo ni ya kikwetu kwetu sisi tutawasilisha pambano hili au competition hii kwa umma ya Tanzania, na tunajua kwamba kwa upande wa Ustawi wa Jamii wamefanya kazi kubwa kushirikiana na Dynamic Crowd Limited kuhakikisha formalities na mfumo unaoeleweka upo na ameutaja. Lakini sasa sisi kwa uwezo wetu na tukipewa uhuru huo, kazi yetu ni kupeleka ishu hii mjini, na kama ni kupeleka ishu mjini, ni kuhakikishie kwamba tutaipeleka kisawasawa, kwa sababu tunashirikiana pia na wasikilizaji wetu na watazamaji wetu. Mara nyingi huwa tunafungua milango ya wao kutushauri. Mawazo mengi ambayo huwa tunawasilisha kwenye jamii sio kwamba lazima yatoke kwetu, ni mawazo ambayo yanatoka kwa vijana wa Kitanzania kupitia mitandao ya kijamii, kupitia namba zetu za simu. Kwa hiyo nikuhakikishie tu 100% support. Niko hapa kwa niaba ya my CEO Joseph Kusaga pamoja na Director of Business and Development Sheba Kusaga. Kwa hiyo wametoa salamu zao, wametoa support yao kwamba msihofu, 100% tutawasupport hadi mwisho.
Mchezo wa pili ambao ni loading race, kuhamisha mifuko hatua moja kwenda nyingine. Ina maana kuna aina ya mifuko ambayo itakuwa kwa kilo, labda let's say kilo 50, kilo 20, unahamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mchezo wa tatu katika hii michezo mitatu ni tossing, kurusha vifurushi kwa kuvusha upande wa pili. Kwa mfano, upande huu kuna vifurushi, unatakiwa kuvihamishia upande wa pili. Washiriki wa michezo wanatakiwa na sifa gani? Washiriki wa michezo wanatakiwa na sifa za standard kushiriki mchezo huu kimataifa na zitaidhinishwa na jamii, na washiriki wote wenye nguvu kama vile mabaunsa, wabeba rumbesa, watunisha misuli, wanavyuo, wananchi wote wenye afya nzuri. Labda nikianzia kwa mabaunsa, na ndio maana umeona hapa leo tuna wageni wa aina tofauti tofauti. Tuna mabaunsa, tuna watunisha misuli, na pia hapa kuna wanavyuo na kuna wananchi wa kawaida. Kwenye upande wa mabaunsa, kwa nini mabaunsa? Kwa sababu mabaunsa ni watu wenye misuli, na bouncer na mtunisha misuli ni watu wawili tofauti.
Nafikiri hiyo inaeleweka. Kwamba bouncer anaweza akawa na mwili mkubwa, lakini mtunisha misuli ni yule ambaye mwenye muscles. Wabeba lumbesa, tunaona wabeba lumbesa wengi Kariakoo mtu anabeba kilo 100, kilo 200. Hawa wote tunawashauri pia nao waweze kuja kushiriki.
Ni makamu wa rais wa chama cha watunisha misuli Tanzania Bodybuilding Federation, lakini pia ni makamu wa rais vile vile wa chama cha Bouncers and Bodyguard Tanzania. Ukiangalia mmoja wetu walio wengi waliopo hapa wanatoka kwenye hivyo vyama viwili. Sisi kama mabouncer, sisi kama watunisha misuli, kwa kweli tumepokea fursa kwa, yaani tumechukulia swala kama ni fursa pia, kwa sababu muda mrefu tumekuwa kwamba tunafanya mazoezi, tuna train, tunafanya kazi ya bodyguard, tunafanya kazi ya kutunisha misuli, lakini kwa hili ambalo limetokea ambalo linafanyika sasa, tuna imani kwamba ni fursa ambayo inajua inaweza kututoa kwa vijana wengi wa Kitanzania, mabouncer wengi wanao train, wanaofanya mazoezi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini pia ni nafasi ambayo sisi tutakwenda kuonekana sio hapa tu, na maana kitaifa na nje ya taifa. Ina maana tuna imani kwa jinsi tulivyo, na kwa sababu ni sehemu, mazoezi ni sehemu yetu ya kila siku, tuna uhakika 100% kwamba huu mchezo, ushindi huu utapatikana tu kutoka kwenye chama chetu. Jamaa tukubali tukatae, lakini tuna uhakika mabouncer, watunisha misuli, tuna uhakika 100% kuchukua na kufanya vizuri katika hili.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.